Siku 15 baada ya Nabii Eliya Mahela kutabiri, unabii umetimia. Mtu wa Mungu Nabii Eliya Mahela tarehe 31 mwezi Disemba 2024 kwenye mkesha wa kuvuka na kupokea mwaka mpya alitoa unabii na tahadhari juu ya sumu kupandikizwa kwenye chakula, vinywaji na bidhaa mbalimbali.
Mamlaka inayodhibiti vyakula na vinywaji TFDA inatakiwa kuwa makini, kwa sababu ninaona vinapitishwa vyakula na vinywaji vilivyowekewa sumu. Na naona watu baada ya kula, naona watu watakufa, na watakapofuatilia wote watakuwa wametumia bidhaa ya aina moja kutoka nje.
Wananchi waishio mtaa wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia kupata matibabu, kwani tangu wale chakula kilichopikwa kwa mafuta yanayosadikika kuwa na sumu bado wanapata maumivu na kubabuka ngozi, hali inayowapa wasiwasi na usalama wa afya zao. Hii ni ripoti ya mwenzangu Mariam Shabani, amefika katika familia za baadhi ya watu ambao wameathirika akiangazia kwa kina. Niombe radhi, pengine picha hizo zinaweza zisiwe nzuri kwako.
TV baada ya kufika mtaani hapo na kushuhudia namna ambavyo mafuta hayo yalivyoathiri wananchi, na hapa wanaelezea walivyopata changamoto hiyo.
Hili tatizo ni wiki mbili niseme zilizopita. Mimi ni mfanya biashara. Jiko langu lile pale la vitumbua. Huwa nachoma vitumbua na chapati, ndio maisha yangu. Sasa nilienda kununua mafuta dukani kwa Mangi. Sikio sikupika vitumbua, nilipika chapati. Nilipomaliza kupika chapati, nikaziweka nje pale kwa ajili ya kujitafutia riziki. Mimi mwenyewe nimekula chapati hizi mbili. Mafuta yale yale nikaja nikaungia na maharage. Mafuta yale yale nikapikia na chakula wali. Ilipofika saa 11 nikajikuta hali imeshabadilika. Kichwa kinauma, nishavimba kama unavyo.
Lingine nachowaomba tu serikali tusaidie sisi ambao tulipata haya maafa haya, itie nguvu zao, kwa sababu na sisi tushatia nguvu zetu katika kujitibia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nao watie nguvu zao tuendelee kupata nafuu, kwa sababu muda mwingine unataka dawa fulani, hela imeshaishiwa.
Azam News imefika eneo la mtaa wa Yombo Dovya na kushuhudia baadhi ya wananchi walioathirika kwa matumizi ya mafuta hayo na kusema kuwa walianza kusikia maumivu ya kichwa kuuma kupita kiasi na ndipo wakachukua hatua za kwenda katika kituo cha afya.
Kusema mafuta kuna maana gani? Kwa sababu watu waliokula vitu vilivyotumika mafuta ndio waliopata huo ugonjwa.
Kwa hiyo unavyoona kama hivi yani, nabanduka ngozi hivi. Unavyoona hivi ngozi inabanduka hizi. Domoni humu vidonda vinatoka.
Ni hayo hayo mafuta, kwa sababu mimi nimenunua mafuta kama kawaida yangu, nikachoma chapati. Baada ya kula kwanza nilikuwa sijashtuka usiku, maana tulipikia mboga. Nikampikia na mjukuu wangu na wanangu tukala, nikashangaa usiku wanatapikiana.
Yakawa yako safi yani ndio kwa nayo tena. Lakini baada ya kuja ngazi za juu wakaniambia mafuta tena usiauze.
Hali ya mwili ndio hii, kichwa kimepoa. Macho kidogo naona hayana tatizo. Sasa shughuli hii unayoiona hali halisi ni hii, sasa ndio najibua.
Mwanzo kichwa kipo kinauma sana, macho yanauma na ngozi ikopo inatoka malengelenge na maji yanamwagika hivi, ngozi inavutika.
Shirika la Viwango Tanzania TBS limesema litatoa taarifa juu ya usalama wa mafuta ambayo yanadaiwa kuathiri wakazi wa eneo la Yombo Dovya, kata ya Makangarawe, wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, ambayo yameathiri kwa namna tofauti baada ya kuyatumia, baada ya kula mafuta hayo kutokana na bidhaa mbalimbali ambazo wamezinunua, ambapo kuna wananchi wengine wameathirika katika maeneo ya ngozi kwa maana ya ngozi kubabuka, lakini wengine wamekuwa wakisumbuliwa na matumbo kuharisha pamoja na kuumwa kwa vichwa.
Kwa hiyo this is a message to TFDA. Kuna watu wana nia ovu na hili taifa. Na huu mwaka 2025 watapitisha vyakula na vinywaji vyenye sumu ndani yake. So inatakiwa tuombe sana, kwa sababu pia ninaona hata kansa ya kupandikizwa, yanakuja mafuta kumbe yamepandikiziwa kansa, kinakuja chakula kumbe kimepandikiziwa kansa. Kwa hiyo ninaona watoto wakishambuliwa kansa ya koo, si kansa ya kichwa, kansa ya utumbo. Ninavifichua kwa mamlaka ya jina la Yesu, vigundulike na vipigwe marufuku kwa taifa zima, wasivitumie na wavichome moto kwa jina la Yesu Kristo.